Ongea na Watanzania kupitia channel ya Bunge, na bila shaka na TBC kule watakuwa wanahakikisha kwamba matangazo haya yanakufikia popote pale ulipo. Basi nikutakie kila laheri katika usikivu mzuri wa kumsikiliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.
Na mtazamaji wa Bunge TV, kama ulivyokuwa ukimsikiliza, basi Victoria Patrick hapo alikuwa nje akishuhudia shughuli nzima ya gwaride pamoja na kupigwa wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki, ambapo Mheshimiwa Rais amekagua gwaride na kuongoza. Sasa hivi anaelekea katika eneo ambalo ameandaliwa kwa ajili ya kuingia bungeni kwa ajili ya shughuli ya kuvunja bunge hili la 11, ikiwa huu ni mkutano wa 19. Mtazamaji wa Bunge TV, mambo ni mengi kweli ambayo yameandaliwa hapa, lakini miongoni mwa shughuli ambazo zimefanyika katika bunge la mkutano wa 19 wa bunge hili la 11 ilipitishwa kwa katika bunge hili la katika mkutano wa 19 ilipitishwa kwa hatua zote miswada ya sheria 6 ambayo ililetwa katika mkutano huu wa 19.
Mashariki zitapigwa hizi nyimbo mbili na kuimbwa.
Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 wa mwaka 2020, mswada wa sheria ya afya ya mimea wa mwaka 2020, mswada wa sheria ya kusimamia na kuendelezwa. Na mtazamaji wa Bunge TV, hivi sasa basi hapa ndani wabunge wana hamu kwelikweli ya kumpokea Mheshimiwa Rais akiingia ndani ya ukumbi huu wa bunge.
Baada ya wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki kuimbwa, Spika ataliahirisha bunge bila kuhoji hadi siku litakapoitishwa tena kwa mujibu wa katiba.
Wabunge ni wengi wakisubiria kumpokea Mheshimiwa Rais ambaye anatarajiwa hivi punde kuingia katika ukumbi huu kwa ajili ya kuvunja bunge hili la 11 ambalo linahitimisha kwa mkutano wa 19.
Utaratibu wa kutoka ukumbini utakuwa kama ifuatavyo. Msafara wa kwanza utatoka ukumbini ukitanguliwa na mpambe wa bunge na kuongozwa na Mheshimiwa Spika na kisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na mtazamaji wa Bunge TV, hebu tusikie kile ambacho kinaendelea katika ukumbi huu.
Katika wataelekea lango kuu kwa ajili ya kuagana. Baada ya Mheshimiwa Rais kuondoka, Mheshimiwa Spika atabaki kuagana na viongozi wengine ambao sasa wako ukumbini. Msafara wa pili utatoka ukumbini ukitanguliwa na mpambe wa bunge na kuongozwa na Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, akifuatiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kisha Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na watafuatiwa na makatibu mezani. Msafara wa tatu utatoka ukumbini ukitanguliwa na mpambe wa bunge na kuongozwa na mwenyekiti wa bunge Mheshimiwa Andrew John Chenge, akifuatiwa na Balozi Seif Ali Iddi, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, na kisha makatibu mezani. Na msafara wa nne utatoka ukumbini ukitanguliwa na mpambe wa bunge na kuongozwa na mwenyekiti wa bunge Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, akifuatiwa na Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mustafa Mohamed Siani, Jaji Mfawidhi wa Dodoma, na makatibu mezani. Baada ya misafara yote ya viongozi, Mheshimiwa Waziri Mkuu atatoka nje ya ukumbi wa bunge na kufuatiwa na waheshimiwa wabunge wengine wote ambao watatoka kwa utaratibu wa kawaida. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika, Waheshimiwa wabunge, shughuli yangu kwa kweli nakomea hapo, na panapo majaliwa yawezekana bunge la 12 nikapewa kazi hii tena, nitamshukuru Mungu maana mimi nipo hapa hapa.